Hi guys, welcome to my YouTube channel, and today we're going to talk about how we know each other with my boyfriend, and everybody will take turns. Yeah, mimi ndasema venye namjua na kenye sipendi kwake na kenye napenda kwake, na yeye atasema kenye anapenda kwangu. Juu hakuna kitu yenye inaweza kuatia apendi kwangu. That's not possible.
Hey guys, it's Mnati here. Niko na my Sidem Alma na leo tumekuja kubonga kuhusu vitu zenye mimi napenda, aniambie nijue kana ni ngam, nijue kama na ni nao, na yeye ajue kama mimi na mnao. Lazima tujuane na upito wa bamba hii couple yetu, na please nataka tu make famous YouTube jo. Hii couple jo ikuwe famous on YouTube.
Lazima itrend.
It trend jo, make us proud jo, siku zote hapo hivyo. Let's start.
So, I'm going to ask. No, you're supposed to ask the question.
I'm going to ask you, yeah. Nimeshikwa na kaoma kiasi jo.
Usikii ni homa yangu na Jamal.
Wala jo. No, sorry ni guys, mnafaa kuniambia bless you hapo.
Bless you.
Haya. Nini kwanza ilikufanya ukaona mimi ni nafaa kuwa mtu wako? Niko perfect kwako.
Unapenda Jamal? Unakuanga caring kwangu.
Yeah.
You tell me sorry when you're supposed to say sorry. Hata kama mi ukubo, bado unakujanga like to say hi, and you're very hardworking, and napenda kipara yako.
Walaya. Hapo kipara bila pesa kidonda.
Hey, pesa kidonda.
Na mbona unapenda kipara yangu na bila pesa ni kidonda?
Kidema kona kutoka.
Eh? Mbona unapenda kipara yangu na bila pesa ni kidonda?
Lakini mi sipendi pesa.
Yeah. Haya. Next question. Ni nini unajua sipendi? Kama kwanza tuingie kwanza kwa chakula. Chakula gani unajua mimi sipendi?
Chakula yenye upendangi basi nilikupikia kitambo huku unaipenda, but venye nilikupikia niliona unaanza kuipenda spaghetti.
Yeah.
Si ndio?
Hapo na hapo wewe ulinipikia poa, sikuwa naipenda, nilikuwa nachukia. Unajua unaona unapika na tumbosho, sengine tunyama, niko na nyoko kumekuwa, inadonjo.
Basi. Aya, kitu ingine yenye upendi na hujaipenda hata nikikupikia ni Indomie.
Bas, hiyo sipendi hiyo. Hiyo nusu kinionja vibaya. Hiyo sipendi chakula ka hizo sipendi. Hapo napo umeget right.
Yes, duh.
Naona ni kama unaning'amu wewe. Ulikuwa umenichunguza kabla, eh? Haya. Na sipendi nini sipendi kwa relationship?
Kwa relationship upendi kushautiwa.
Yeah.
Haupendi what else? Haupendi kuchitiwa. Haupendi demu wako akiongea na mabeshte zako. Haupendi kuspankiwa.
Acha kunispank na mimi ni mwanaume. Hata hizo je. Mwanaume hafai kuspankiwa. Unafuna ni kiss. Unaona? Wewe ndio unafuna na kuspank. Haya, nako napenda kutravel ama sipendi kwa.
Unapenda kutravel, unapenda kugo to new places, unapenda kujua new things.
Yeah.
Like hata kama haujui utang'ang'ana mpaka ujue and you make it perfect, by the way.
Yes.
And unapenda pande ya kutravel, unapenda but unakuanga shy. We mwenyewe unajijua uko shy. Juu kama kwa supermarket mimi na huku force to record.
Shy kiaje? Hivyo sengine ni wana bado nikaa tunaweza shikwa bado. Unajua ndio ni uogopa.
Hapana.
Unaona kutukawe kumerestrictiwa kurecord.
No, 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 no.
Okay. Next time sitaogopa kama hivyo ndio, kama hapo kwa supermarket ni kulet down. Next time sitaogopa kurecord.
No, si ukuni let down. It's cute when you're shy.
Yeah. Ah, iko sawa. Na kwa saa hii venye tunaenda, venye umenijua tukaanza bado tuja move in, si ndio? Vile tumekaa kaa na wewe. Umeona kitu yote imechange kwangu kweli? Yeah.
Like uko more loving, more touchy touchy.
Yes.
And napenda venye unaniitanga my CDM ama babe ama baby.
Ni kweli. Unaona futa na
But kwa Jamal hakuna kitu imechange juu kutoka tu kitambo unakuanga very sweet with JJ.
yes.
Yeah.
Hadi JJ mimi niona akwangi na ngori na mimi.
Hupenda.
Nikimchukua ucheka, ndio maana niona ni mtoto bado mloving.
Ukikuja ucheka.
Yeah, ni mtoto bado akona love, huko amenipenda mbaya, ashanijua. Kwa hivyo hadi mimi nataka responsibility.
Nikuwe mbaba mfine na ndawabamba nyi wote tu, sio dai kuwakosea jo. Ehe, kwa nguo napenda nguo gani? Si nguo, Napenda nguo gani kudunga?
Hey, nguo.
Luku fista, luku best.
Unapenda hizi manguo ragged ragged kama yenye umevaa sahi?
Yeah.
Shati unapenda 3. Kitambo ulikuwa unapenda 3D but naona siku hizi umeomoka kiakili uvai 3D ka kitambo.
Na kwa ndula
Kwa ndula unapenda lugs but ni juu bado hujapata pesa.
jo nimejaipata wala jo, umenikumbusha, napenda sana lagunya na siku moja ndavalia lags.
Anapenda lugs ni juu bado hajapata pesa but siku moja inshallah.
Ndio inshallah.
Na Kings sijai kuona kama umevaa Kings, so sidhani kama unapenda Kings.
Kitambo nilikuwa na no, niliacha na siku hizi labda open na lags, clacks hizo ndo naweza dunga.
Open, Clarks,
Na kwa fruits naweza sema napenda fruits ka gani?
fruits.
Yeah.
Hey, wewe unakulanga fruits yote. Okay, acha nijaribu. Unapenda melon, pineapple,
Yeah. Yes.
dragon fruit.
Yes. Nyuma ni soma soma, lakini melon sipendi hivyo sana.
Upendangi hivyo sana.
Napenda hivyo venye umesema hadi maembe, ujeka maembe. I love maembe.
Unapenda maembe sasa we.
Si unajua? Wakwito napenda maembe sana. Na nikuulize,
Ona ule kana kuja wapi JJ?
JJ kaa hapo.
Come baba.
Anakuja hadi ya rekodiwe. JJ.
Pia nataka kusema tunapenda nini?
Sawa, mbebe tu ni naye.
Ataki.
Unataka chini JJ?
Haya.
Na saa hii je, nikikuintroduce kwa mama yangu utafurahia? Na unaweza vaa luku gani? Unaweza furahia kumwoshanga vyombo, unaweza furahia kumsaidia hapo kwa keja. Mnaweza furahia yani mkuwe mabeste na mama yangu, yani mjuane zaidi, pia babangu mjuane zaidi, mabro wangu. Si ya kwetu kuna ndenge, ni maboi tu. Unaweza furahia kujua na familia yangu zaidi na yani sengine tukienda nayo unasaidia saidia tu job kidogo hivyo. Unaweza furahia ama wewe ni ule msichana wa kubonda?
Najua pia ina depend like if I'm willing. Si ati nimeenda hapo nimeanza kuosha vyombo, nimeanza kupika.
Yeah.
Like yes, that's hiyo ni kazi yangu kama like sister in law na daughter in law. But like nikiingia nikishafanya hizo vitu zote, si ati tena wachafue vyombo tena waseme ama endo uoshe.
Yeah.
Unaona, that will be a little bit more disrespectful. Na kwa nguo mimi lazima ni respect mother in law. Najua hapo pia mimi nimekuja kujirepresent kama msichana mzuri. Hata kama mimi napenda kuvaa vitu zenye zina show body, at least naonyesha body in a different kind of way.
Ni kweli.
Unaona, at least hata basi nivae sweatpants with a baggy shirt, hata kama sipendi kuvaa dress refu, just for the respect of my elder, hata kama si mama yako nini, as long as ni elder wangu.
Yeah.
And for your brothers, najua my brothers wako na tunasikizana vizuri sana, especially Lawrence.
Yes. Yes, Lawrence. So he's a nice boy, Lawrence.
Yeah, he really is.
Na je, kwetu unajua bado si kwetu si ati tuko na kichele hivyo. Bado si ati tuko na do, bado tunapitia tu mambo bado mob. Na kwa sasa bado je, sijui kama tukaenda kwa mama yako kama naweza sema oh nitoe mahari oh. Je, bado sasa bado hatuko fine, siwezi kudanganya walai.
Hapana.
Sasa bado hatujakuwa hivyo fine.
Mimi mama yangu pia yeye apendangi do, ako tu kama mimi.
Yeah.
Mokoro wangu labda akwambia umtole rada, umwachie kathao hivyo.
Yeah. Yeah.
Lakini ukimwambia hauna, atasema no no no, it's okay, it's okay. Hivyo ndio yukuwa.
Na baba yako pia ni understanding.
Babangu si understanding.
Bila doko hivyo anaweza ni chuja ama.
Bila do my dad, like si bila do, but akiona like uko responsible and you're taking care of me na unanipenda na unanionyesha hiyo love, atakuwa understanding.
Yeah. Yeah.
Yeye hata angalia pande ya do na ataangalia like venye tunaweka jamaa. Unajua babangu pia ako very strict with me and JJ, venye naangalia JJ.
Wanapenda bado JJ. Nafurahia sana bado kana napenda JJ. Juu bado ni mjukuu wake, si ndio?
Jamal amerusha njugu zako zote chini.
Jamal ni mjukuu wake, si ndio?
Eh, ni mjukuu wake.
Kana napenda JJ ni poa. Daddy, sema dada, sema dada, sema dada.
Kanifurahianga kufurahi sana kuniona akiwa katoi. Ndio maana kapenda sana juu.
Kuja kaya hapa baba.
Na kuniuliza maswali ndio kwanza utaniuliza nilikuwa nimembeba.
Sawa. Unajua jamaa na maganjugu zako na mimi nakula tu.
Haina shida. Kwa saa tu watu wajienjoy. Si unajua lazima siwezi mshautia hata jamani ni njugu ama ni mwongelesha vibaya, unaona?
Njugu, hiyo ni ujinga.
Yaani mtoi bado haelewi, unaona?
I wanted to see a reaction.
Siwezi mshautia, lazima namuunderstand juu ni mtoi.
Oh.
Oh, my sweetheart. My sweetie, hadi mimi nakupenda akijo.
Sasa ni time yako.
It's my turn.
So my baby just got a new haircut. Kipara yangu hii.
Unajua hiyo ndio nini napenda. Sipendi kukaa na nywele.
Kutoka kitambo. Hata hii guys, hii iko na nywele. Kitambo alikuwa na nyoa.
Wenye walikuwa choche mbugia choche kitu ya kitambo wanajua.
Hey.
Hii hadi ni venye hujangoja ninyoa kabisa vile nilikuwa nataka. Na iko tu sawa.
But unakaa poa. Unakaa poa.
Oh my feed, I appreciate. Kuna watu wengine nasikia kwa comment akisema mimi unikubali ni move in. I am a nice person.
Ah.
Lakini na appreciate sana venye watu wanani yaani wana kuencourage, wana kuambia mimi ni mtu mpoa. Yaani kuna mtu amekuja hapo aka comment negative.
Yeah. Akasema we ni wa udua live.
Akasema tu kijana ni mwizi, ni mataka huyu usijaribu.
Aki atakuacha.
Watu wana comment tu atakuacha, atakupiga kitu akuache. I appreciate kwa mfano yenye umenitambua kwa kusema mimi ni mtu mpoa jo. God bless you jo.
Bora usiwa let down.
God bless me, Mr.
Usiwa let down.
Let down. Hadi wewe nikawa unajua mtu kabla aseme kitu kaa hiyo amekusoma soma na amesense.
Ame sense.
Wewe jua amenisoma sana na mwana yenyewe mimi ni mtu bado responsible na ni mtu niko na akili. Nasema shukran jo. God bless.
Yeah. Oh, ana shadow yetu. So cute.
Oh my God.
So, we are going to start by my son. Sawa.
Yes.
So, mimi question tu nakuanga nayo kwa akili tangu tu nizae Jamal na tangu like uanze kunikatia. Jamal akikuwa mkubwa, like lazima tupate tu mtoto wetu. So, Jamal akikuwa mkubwa, utamtreat differently na mtoto wetu.
Sasa mtu different. Nilikwambia hata kama jamaa hata kaa si ati hata kaa si damu yangu. Siwezi mtreat different wala. Huyu mtoto ndampenda sana. Na hata tukizaa mtoto mwingine lazima utaonyesha wote love. Pia jiji ndamuonesha love.
The same love.
Hadi ya feel poa. Unaona? Lazima ndakuwa baba mpoa kwa JJ. Hey JJ, mwa. Nampenda sana huyu mtoto jo.
Okay.
Hadi najua ananipenda. Na wewe soon ndo umletea ka sister.
Okay, to the next question.
Yes.
What annoys me the most? Nini unibo? Nini hufanya nikasirike? What makes me irritated?
Kinafanya ukasirike. Tuseme mtu hajafanya kenye unataka afanye. Tuseme umeniambia nifanye kitu fulani, kisha nimekosa kufanya. Hiyo kitu itakubondesha mbaya sana. Yaani tu kusema tu mtu afanye kitu anafaa kufanya. Na asikose kufanya, kosa kufanya utajaa ngori.
Wow. Yeah. Yeah. Okay, to the next question. Nini hufanya nitambue boy? Like ile kitu yenye hufanya nimpende, utamweka chini acheze?
Unapenda boy,
Jio kipara yako inamshangaza.
unapendanga boy juu ya venye yaani ubadness iko ndani yake na bado akuwe mcaring, pia akupende.
Yeah.
And I see that you love handsome boy.
Hapana, sipendangi handsome boys.
You love boys with sura ngumu, sura zimebonda.
Yes, yes.
Oh ho ho. Upendi cool kids.
Sipendi cool kids mimi.
Hapo nimeget, si ndio?
Eh.
Yeah.
Okay. Aya. Mimi nakwanga na marafiki, mi hupenda marafiki ama mimi hukuaje? Am I an extrovert or an introvert? Acha nikuexplainie. Kukuwa extrovert ni mtu anapenda kupati, mtu anapenda mambo za nje. Introvert ni mtu anapenda ndani, kama ni kuhave fun ana have fun kwa nyumba. Like apendi watu in short.
Hivyo nakujua ni introvert. Zeni upendi sana.
Kukaa na watu wengi, yani kukaa nje hivyo kupati nje, unapenda tu kukaa peke yako.
Eh.
Kama ni raha, unapenda kula raha peke yako.
Eh.
Yaani hupendi watu wengi. You know sometimes friends bado ndio wanakuanga tu maenemy wako.
Eh.
Unaweza enda nao mahali kumbe wanakupangia njama zao bado. Heri kuishi peke yako na mtu wako. Mwenjoy kuwa na mtu wako. Hiyo ni kitu poa sana kuliko uende huko, huko umepangiwa bado mambo zingine, uende kurudi huko umeumia kwako.
Na mtu wako. Eh. Eh.
Jo, unajua unapenda kuishi kukaa peke yako sana sana. Hupendi mambo na mabeste. Na mabeste unajua wamekuonesha mengi na ukalearn, si ndio?
Eh, mabeshte.
Ndio maana unapenda kukaa peke yako.
Na kwanza kilinifanya nishtuke ni ulikuja ukaambiwa niko na ukimwi, si ndio?
Yeah.
Ulireact aje?
Hiyo kitu hadi sikusikia nini. Yaani sikusikia hadi imenigusa ati oh, ati nimejama ati oh nini. Unajua ni uongo, unaona? Kuna watu bado huku nje hawafurahii, wanakuja na mambo mingi, oh.
Eh. Aki.
Uko na ukedi ndio hadi mimi nikuache na ni ukwe.
Ukweli.
No, mimi siwezi waamini. Na niliona hiyo ni ujinga. Huyo mdenge alisema hivyo, hiyo kitu imrudie. Yeye mwenyewe apate hiyo ukedi.
Apate hiyo ukedi juu analala na wanaume wengi.
Unajua kitu alisema hiyo si poa, hadi mbele ya Mwenyezi Mungu hiyo si kitu poa yenye alisema, imrudie.
Eh. Nimrudie.
Eh.
Ati juu mi ni mkonda. Aya.
Kukonda haimaanishi kitu.
Nikuulize body count. Body count inamaanisha kunona, kukonda, matiti, matako. So, what do you think about my body count?
Body count, yaani unamaanisha aje niseme venye uko?
As in, uko aje kuhusu body count yangu? Are you okay with me being thin?
Yeah, mi niko poa, hadi mi sipendi madenge wanono, si ati nini. Mi venye uko uko poa, ndio maana nilikupenda venye uko, nikakusuka.
Mm. Mm.
You are my type, wewe jua hivyo. Eh, ingekuwa wewe si type yangu, singejaribu kuja kubonga nawe ati nikusuke, hapana. Juu kutoka choche mimi nilikuwa nimekumezea. Hadi kwa ile wimbo ya choche nilikuimbia, kuna verse nilikuimbia.
Eh.
You say you want a ghetto girl, a girl like Ama, a girl with a big bumper, a girl jelly jelly. Let me tell you girl, kwako siwezi hama. Mimi kwako sitawahi hama.
Eh.
Nabaki kwako milele. Ndio maana nilisema sitawahi hama. Milele daima ndakuwa kwako jo.
Thank you. Hata mimi I promise you that nitakuwa na wewe forever.
Siku zote jo, hadi mimi nafurahia sana jo. Jah bless our couple, our family na tuende mbali.
Yes. Eh.
Make us famous guys jo.
Alafu, ni nini inakuanga my worst food? Nini chakula gani nachukia? Unajua that mi napenda chakula, but gani nachukia?
Tuseme hupendi ugali sana aje, si ndio? Huipendi hivyo sana. Unakulanga lakini hauipendi, si ndio?
Eh,
Ingine ni gani? Sijui ingine ni gani. Hizo zingine ni kama zote unapenda.
eh, mi hupenda tu chakula.
Unapenda hizo zingine zote. Sijui kama kuna ingine hupendi. Sema tu ugali pekee.
Napendanga chakula. Aya, kwa dessert. Dessert ni kaa keki, chocolate, crisps. Mi hupenda dessert gani? Ice cream.
Unapenda ice cream, unapenda bado keki, unapenda crisps,
Eh, eh. Napenda zote.
unapenda tu zote, juu hadi yogurt, zote unapenda.
Eh,
Unajua mademu hupenda vitu tamu tamu bado.
eh.
Unapenda tu kaa zote tu.
Okay. Kuna swali lingine nafaa kukuuliza. Like sahii tukienda kwa mamangu. Mamangu ni ule mtu wa kujudge. Mamangu anaweza kuangalia hivi aseme, eh, ama huyu kijana anakaa kukupiga. Na niambie hapo mbele. Unajua mamangu kama mimi. Si unajua tu mimi ni ule mtu wa kusema ukweli mbele ya mtu. Ikwe aje, ikwe aje, ndakwambia tu ukweli.
Hiyo masaa.
Eh. So mamangu anakuanga ule wa wewe unakaa kuua mtoto wangu. Hivyo. Ama wewe unakaa gangster. Like hata ongea kuhusu do, ataongea tu venye unakaa kukuwa violent. Wewe sahii mamangu akikwambia kitu kaa hiyo, unaweza express aje? Unaweza kasirika uamke uende, au unaweza kaa hapo umjibu, ama unaweza kaa hapo umwambie vizuri.
Kwa unajua ni mzazi, kuongelesha mzazi vibaya si poa.
Mm.
Kwa hivyo, ndatulia, nimuoneshe usijudge mtu juu ya face ama juu ya vile anakaa.
Eh. Eh.
Unaweza pata nje anakaa vibaya lakini ndani ya roho yangu Mimi ni msafi na mimi ni clean mbaya na napenda amani.
Ako sawa. Eh.
Na mimi ni mtu mpoa, mtu mloyal. Naweza mwambia tu hivyo, naweza mkalisha tu chini bonge naye hapo, najua atanielewa jo.
Eh. Eh. Okay. Kuna swali lingine?
Mimi nime appreciate kwa kunipatia chance. Sana, najua tutafika mbali na watu wazidi kutuombea hapo hivyo. Na watu watusupport wale, najua tutaenda mbali mkitusupport guys.
Okay. So kuna hii place yenye tumekuja, mchanga na kaka ya Mombasa.
Yes. Kuna Kadiani jo.
So tulikuwa tunataka kuandika majina yetu.
Mnati family.
Tuone venye kutoka. Oh, and pia guys nilikuwa nataka kusema mtupe nickname. Kama mpendi Mnati Family, mtuambie nickname gani tunafaa kuwa nayo.
Jo, moja safi hapo. Na napenda vile mnatuonesha love kwa YouTube venye mna view.
Aki.
Wala jo, share video zetu jo na msubscribe jo.
Eh.
Tukue couple best jo hii mwaka siku zote.
So we are going to try writing our names.
Yes.
Tuone venye itoka. Aya, Mnati ameanza yake, acha tuone.
Niandike Mnati. M.
Andika M.
Unaona?
Eh. Babe, eka hiyo heart kidogo kubwa. Make it a little bit longer on this area. East side.
Hii kuku hivi.
Eh.
Hivyo.
Yeah.
Hivyo.
Eh.
Hiyo ni M.
Ni M. Alafu uchore kaleta ka JJ but nusu.
Hapa.
Hapo katikati.
J, si ndio?
Eh, uchore nusu. Hivi iko sawa. Mimi ndamalizia.
Nitamalizia hapo chini.
Eh. Aya, shika.
Aya, endelea sasa tuone.
Inaonekana yangu kweli?
Inaonekana.
Yangu ni kakonda.
Iko sawa tu. Ni venye hapa si Mombasa. Hiyo ni A. Malizia J. A.
Alafu hapa tutaandika Mnati Family. Hapa. Mimi ndaandika Mnati, wewe utakuja uandike family. E
Ni M N. Wataelewa tu vile tuko Mombasa.
T I hivyo.
Yes.
E R F
F A
M I L Y.
M I L Mnati family. Ndio hiyo hapo hivyo. Nimechora hapo na my CDM the Mnati family hapo hivyo jo, siku zote couple of year. Tusupportini jo guys siku zote hapo hivyo.
Twende hadi sisi Mombasa.
Tunaenda hadi Mombasa hapo hivyo, yeah.
Eh, Jambo Jet watuite.
Mention hadi watu hapo hivyo jo na ushare. Watu wa share ni couple yetu iende sana jo.
Yeah.
Big up all my fans wana wako positivity wa yuko negativity. Jah bless siku zote.
Bye guys.
Bye.